Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Wahudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Tutakuwa na darasa kama ambavyo mnaweza kugundua kwamba mwaka unaweza kugawanywa kwa miezi sita sita. Wanasema mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita ni nusu mwaka, alafu mwezi wa saba hadi mwezi wa 12 nayo inatambulika kama nusu mwaka. Ukigawa hivyo, lakini pia unaweza ukagawa miezi mitatu kama robo mwaka, miezi mitatu mingine, miezi mitatu mingine. Kama unavyoona leo ni mwezi wa 9, kwa hiyo tumebakisha robo mwaka, si ndio? Mnajua mahesabu hayo eh? Kwa hiyo unaweza kugawa mwaka kwa miezi sita sita ama miezi mitatu mitatu ama miezi minne minne. Mwaka haukatai, na ni kawaida yetu kuyaangalia mambo hata mara moja, mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 9 na mwezi wa 12, kuona namna gani tumeweza kufanya mambo kwa maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo darasa langu leo litakuwa linaitwa muda na malengo. Muda na malengo. Time and purpose. Time and purpose. Muda na malengo. Tunaweza kusema wote muda na malengo. Tena muda na malengo. Maandiko yetu ya msingi ambayo tutaanza kuyatumia, Mhubiri sura ya 3. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo kama lilivyoandikwa. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Umeona maneno ya Mungu hayo? Nataka tusome pia Mithali sura ya 16, Mithali 16 ule mstari wa kwanza mpaka ikiwezekana mstari ningeweza kusoma yote hiyo, lakini wewe andika pale kwa faida mistari 25. Kwa hiyo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25. Nitakusomea Biblia hii nilionayo hapa, na nitakusomea Biblia moja ya Kiswahili cha kisasa, maneno machache. Mstari wa kwanza: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana Kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Nitakusomea Biblia nyingine nzuri ya Kiswahili cha kisasa, mistari hiyo michache. Inasema hivi, Mithali hiyo 16 mstari wa kwanza. Biblia hii inaitwa BHN. Binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Unaona kama ina tofauti fulani eh? Hii imeboresha mafumbo maandalio ya moyo. Mmenielewa? Ndio nasikia binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni ya Mwenyezi Mungu. Ndio naona pale Biblia yako hiyo nyingine, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Nimekusomea hii kwa sababu hii inajaribu kuweka maana rahisi zaidi ya maneno hayo. Inasema matendo ya mtu huonekana kwake kuwa ni sawa. Hii inasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Umeelewa eh? Sasa neno hapo njia ni matendo, action. Jamani, haleluya. Alafu inasema lakini Mwenyezi Mungu hupima nia ya mtu. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake, hata waovu kwa ajili ya siku ya maangamizi. Mmeona maneno hayo eh? Ni maneno yale yale tu, ila huyu ameyaweka kwa wepesi zaidi. Jamani, haleluya. Darasa langu malengo na muda. Tuseme wote malengo na muda. Kwa nguvu zaidi. Asante sana. Nataka nielezee kidogo kuhusu muda, alafu baadaye nitaongelea kidogo kuhusu malengo, lakini nitakuwa naongelea kwenye eneo la kwa nini malengo ya watu huwa hayatimii. Kwa nini malengo ya watu wengi huwa hayatimii? Hicho kitakuwa kipengele changu cha pili. Kipengele changu cha kwanza nataka niongelee muda. Muda. Tuseme wote muda. Muda ni zawadi iliyotolewa na Mungu kwa watu wote. Muda ni zawadi ama ni zawadi maarufu iliyotolewa na Mungu kwa watu wote. Na muda ndiyo kitu pekee duniani Ambacho wanadamu wote wamepewa sawa. The only thing on earth all humans have in common ni muda, is time. Ndio kitu pekee duniani ambacho wanadamu wote wamepewa sawa, ni muda. Kwa hiyo muda tumepewa sisi sote sawa. Wote tuna muda sawa. Miaka miwili ama mitatu iliyopita duniani kulikuwa kuna watu 7.2 bilioni. Kwa sasa hizi sijaangalia na sasa hizi ni kwa sababu miaka miwili iliyopita ilikuwa 7.2. Kwa hiyo sasa hizi itakuwa kidogo zaidi ya 0.2. Alright? Kwa humo humo unaposema. Kwa hiyo exactly kwamba leo duniani watu ni wangapi sijui, sijaangalia kwenye mfumo. Nilikuwa nimekusudia ningeangalia, lakini ratiba yangu haijanipa nafasi. Jamani, haleluya. Watu hawa sasa wote tumepewa muda sawa. Wote. Na nguvu ya kawaida iliyoko kwenye muda ni kwamba vile ulivyo leo na vile utakavyokuwa baadaye inategemea namna gani utatumia muda wako. Vile ulivyo leo na utakavyokuwa baadaye ina depend on how you use your time. Kwa hiyo tulivyo hivi leo ni matokeo ya namna tulivyotumia muda wetu, na tutakavyokuwa baadaye itaamuliwa na namna tunavyotumia muda wetu. Maskini na tajiri wote wana masaa 24. Kijana na mzee wote wana masaa 24. Mtu mweupe kwa maana mzungu na mtu mweusi kwa maana ya Mwafrika Wote tumepewa kiwango sawa kila siku. Wote. Jambo hilo ni kweli. Au kuna mtu ana masaa 26? Eh? Hamna. Wote tuna masaa mangapi? 24. The common power of time, muda unaamua muonekano wako wa leo. Muda unaamua muonekano wako wa baadaye. Hilo ni jambo la kwanza muhimu kuhusiana na muda. Jambo la pili kuhusiana na muda, muda hauwezi kuusimamisha. Time cannot be stopped. Muda hauwezi kuusimamisha. Na ukijitahidi labda unaweza kuusimamisha kwenye saa yako. Kuna wale watu ambao wanakuwa na mambo mengi ya kufanya, wakati mwingi wanakuaga na saa zao, ameiseti hiyo saa iko lisali moja kabla ya watu wengine, na mwingine ameseti saa yake nusu saa zaidi ya watu wengine. Kwanza umewahi kusikia watu wa namna hiyo? Watu vichwa vinavyochemka ndio watafanya hivyo ili kucover time. Kwa hiyo muda tunakubaliana sisi sote hapa hauwezi kuusimamisha. Lakini pamoja na kwamba hatuwezi kuusimamisha muda, na sisi kama wanadamu tunaweza tukaucontrol muda. Na tutaucontrol muda namna gani? Tutaucontrol muda namna gani utumike? How it will be used. Kwa hiyo muda hatuwezi kuusimamisha, lakini muda tunaweza kuucontrol na tukaamua muda huo utumike namna gani. Kwa mfano, mtu yoyote hapa duniani hauwezi kuisimamisha siku. Wala huwezi kusimamisha masaa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo siku na masaa Kwa sababu hatuwezi kuzisimamisha siku wala masaa. Maana yake ni kwamba siku na masaa hawana heshima kwa mtu yeyote. Siku na masaa hawana heshima kwako. Ndio maana huwezi kuwasimamisha wakakusikiliza wewe. Lakini namna pekee tu unaweza kuamua utaitumiaje siku na utayatumiaje masaa uliopewa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Pamoja na kuwa muda hauzuiliki, ila muda unatawalika. Pamoja na kuwa muda hauzuiliki, ila muda unatawalika. Unavyoutumia muda ndio unaamua vile utakavyokuwa wewe. Unavyoutumia muda, muda ndio unaamua wewe utakavyokuwa. Kwa hiyo wakati wote kwenye maisha yetu tunavyokuwa ni matokeo ya namna tunavyotumia muda wetu. Wakati mwingi mimi napokuwa peke yangu nafikiri sana kuhusu muda, kwa sababu nimegundua muda ni maisha. Kwenye kufikiri kwangu kuhusu muda, ndio maana watu mimi hawanielewi. Nikiwa na pesa mimi nataka kufanya kitu changu, nikipata pesa. Mmeshajua? Mmeshajua eh? Mmeona mifano. Muda sio rafiki. Wakati wote mimi huwa nafikiri niko nyuma ya muda, nikilinganisha na maono nilionayo na mzigo niliobeba, niko nyuma ya muda. Na ndio maana unaona hiyo tabia niko nayo. Kitu nikitaka kifanyike leo, kinafanyika leo. Jana juzi nifikiri, jana nafikiri wale vijana wanafanya kazi hapo nje usiku, walipita marafiki zao wakawa wanawaambia, mpaka saa hizi mnafanya kazi? Mimi nimekaa pale nje kwenye ule mti. Sema bwana, sema ndio matatizo kufanya kazi kwa Mchina.
Na mimi niko nimekaa pale nimetulia tu. Mchina hana usiku wala mchana. Nikasema wameshajua. Kwa nini? Muda ni kitu cha thamani sana. Kinaamua maisha yetu ya leo na hatima yetu ya kesho. Muda. Kile tunachofanya na muda ndicho kinachosaidia kuamua maisha yetu. Unajua, juzi juzi tu hapa kulikuwa mwaka mpya. Au mnasemaje wenzangu? Kwani mwaka mpya ilikuwa lini? Na saa nyingine tunaongea kauli za kishujaa, mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri kuliko mwaka jana. Swali, imekuwaje? Kwa sababu hakuna mwaka mpya kama hakuna mtu mpya. Nitarudia sentensi hiyo. Hakuna mwaka mpya kama hakuna mtu mpya. Mwaka mpya ni matumizi ya muda, passing of time. Mimi naamini kuhusu mwaka mpya mambo yafuatayo. Nakukumbusha tu, nimeona nije pale kwa sababu mwaka wenyewe bado mnaita mpya huu. Si hamjapata huu, si haujaisha sana. Haujawa mwaka uliopita, sio? Mwaka mpya, tunapoingia mwaka mpya, mwaka huo unatusaidia ama unatupa fursa ya kuyarejea ama kurejea vipaumbele vyetu, kuviangalia tena. An opportunity to redefine your priority. Kwa hiyo tunayarejea vipaumbele vyetu na kuviangalia kwa upya, kwamba tunaweza kuendelea navyo ama tunaweza kuviboresha ama tunaweza kuachana navyo. Hiyo ni fursa pekee inatolewa na mwaka mpya. Fursa ya pili inayotolewa na mwaka mpya ni kutupa nafasi ya kuyarejea maono yetu. Maono yetu kuyarejea, kuona kama tuko kwenye njia ama tunahitaji marekebisho. Mwaka mpya ndio muda wa kukaa na kuangalia hayo.
Hivi maono yangu naenda nayo? Niko kwenye njia au siko kwenye njia? Kama siko kwenye njia, nirudi kwenye njia. Mwaka mpya utakupa hiyo opportunity. Jamani, haleluya. Lakini mwaka mpya unakupa fursa kuizika kesho na kuendelea kwenye mwanzo mpya. Adui mkubwa wa mafanikio yajayo ni mafanikio ulionayo. Na hasa ukianza kujilinganisha na watu ambao unafikiria wewe umewashinda. Jamani, haleluya. Hizi ni kanuni za kuangalia mwaka. Kanuni za muda. Kwa sababu darasa langu mimi naongelea malengo na muda. Na mmejua tangu Jumapili nimeanza kuongea na nyinyi kwamba huu ni mwezi wa 9. Malengo yako uliyojiwekea Januari mangapi yametimia? Umefanya nini cha maana mwaka huu ambacho naweza kusimama nacho? Ukasema kwa miezi 9 hii mimi nimefanya hiki nini? Maisha ni muda, life is time. Na hata nikikuuliza saa nyingine una umri gani? Unasema mimi nina umri wa miaka 30. Mimi nauliza maisha yako. Sijui kama jambo hilo unalijua. Maisha yanafafanuliwa na muda, defined as time. Maisha yanapimwa na muda, measured in time. Life is measured in time. Life is defined as time. Tupige kelele tuseme maisha yanapimwa na muda. Tena sema tena, maisha yanafafanuliwa na muda. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, Muda wangu hautapotea, wala sitatumia muda wangu kwa mambo ya hovyo. Nitatumia muda wangu kwa mambo ya kujenga, ili nitambulishwe leo ninavyoonekana na nitambulishwe kesho nitakavyoonekana. Very important. Life is determined by time. Maisha yanakusudiwa kwenye muda. Life is qualified by time. Thibitishwa. Kupotea kwa muda ni kupotea kwa maisha. Eti unasikia mtu anasema, unaenda wapi? Eti kwa ujasiri kabisa, mimi nimeona naenda huku, nimeona niende kupoteza muda ili ufike muda wa kulala. Unao muda wa kupoteza. Kama unao muda wa kupoteza, uwe unajua unayo maisha ya kupoteza. Maisha ni very serious. Siku iliyotangulia niliwaambieni, kama uko serious na maisha, hakuna mtu anaweza kukuhurumia. Hivyo ndo maisha yamefikia. Lazima tujifunze kutumia muda wetu vizuri. Jambo linalotakiwa kuisha leo liishe leo. Jambo linalotakiwa kufanywa leo lifanywe leo. Aliimba rafiki yangu mmoja, kijana wangu Lembo Junior, anasema leo ndiyo yako, kesho ni ya Mungu. Nani hapa amewahi kuishi kesho? Nani hapa amewahi kufika kesho? Kesho ni majaliwa, leo ndiyo yako. Unaitumiaje leo yako? Unaitumiaje?
Maisha yanasimama pale muda unaposimama. Life stops when time stops. Unatumiaje muda wako? Unatumiaje? Nakushauri, lile unaloweza kulifanya leo, lifanye leo. Hauna huo muda, na namna unavyolifanya lifanye to the maximum. Kama unafanya kazi, fanya kazi kama kesho hautakuwepo. Fanya kazi kama hamna kazi nyingine unayoitegemea. Acha ulalamishi. Kama unasoma, unasoma kama maisha yako yote yanategemea hilo daftari. Hatuna muda. Piga kelele useme maneno hayo. Hatuna muda. Sijakusikia. Maisha yanasimama pale muda unaposimama. Kitu kigumu duniani kukimanage ni muda na mabadiliko. Difficult component in life to manage is time and change. Ndugu zangu, tunaishi kwenye ulimwengu unaobadilika sana sana, kwa kasi kuliko maelezo. Mara nyingi napenda kuwaambieni namna bora ya kujiandaa na kuwa salama ni kujiandaa kwa mabadiliko. Haya maisha haya, kila kitu kitabadilika maisha haya. Mambo yamefanya nini? Yamebadilika. Namna bora ya kujiandaa kukabiliana na maisha haya, tumia muda wako effectively na jiandae kwa mabadiliko. Kila kitu kinabadilika tena kwa kasi. Mambo yanakwenda kubadilika. Jiandae na mabadiliko Jamani, haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, unafikiria mambo yatakuwa hivyo hivyo? Lazima kuiona kesho tangu leo na kujipanga kwa kesho iliyobadilika. Ajira. Unafikiria ajira? Ajira. Una haja ya kufikiria ajira saa nyingine. Kwa sababu kufikiria ajira saa nyingine ni kufikiria kuwa mtumwa wa mtu. Utumike kama tembo, ulipwe sungula. Ndio ajira ziko hivyo. Alafu wanaenda na wewe wakati una nguvu. Ndio maana watu wengi wakiondolewa kazini wanakufa. Lakini wanasahau aliwahi kuwa hai miaka mingi kabla ya hiyo kazi, na angeweza kuwa hai baada ya hiyo kazi. Shida ni kwamba hakujiandaa kama hiyo kazi ina mwisho. Niambia tunapunguza wafanyakazi. Wanawapunguza. Itakaje? Watu wanapigwa redundancy eti wanafariki. Maisha yako ni ya thamani kuliko kazi. Nitarudia hiyo sentence, uje kuisikia mahali popote. Maisha yako ni ya thamani kuliko hiyo kazi unayofanya. Na ndio maana ulianza na maisha kabla ya kazi, na unaweza kuendelea na maisha baada ya kazi. Let us change the way of thinking. Ndio maana likitokea jambo kidogo watu wana paniki. Mtu mnyonge ni mtu aliyeajiriwa. Kwa sababu itakulazimu wakati wote uwe tu umebana tu hivi mikono. Bosi anipende. Sina kibali kwa bosi. Nataka nijitahidi nionekane kwenye macho ya bosi. Hamwahi kuwaona watu hao? Yaani unaendesha maisha yako kuelekea mtu, alafu siku ajawa vizuri na we mwenyewe hautakuwa vizuri. Kwani je kuona paka siku nyumbani mambo sio mazuri na paka anapita pale, hata paka husiki na we umezidi nyau nyau nini tuf. Paka anajiuliza kanipigia nini? Kumbe bosi hajawa sawa. Nchi hii ina fursa nyingi za maisha kuliko watu wengi wanavyoizungumzia. Nasemaje? Ngoja nirudie tena. Maisha yako yana thamani kuliko ajira yako. Kwa sababu Mungu alivyokuumba wewe amekupa akili. Hata kwenye hiyo ajira hiyo wamekufundisha kakitu, ndio wanataka hako kakitu ukatumie pale, lakini una akili nyingi kuliko hako kakitu unafanya. Sijui kama unanipata. Tufikiri sawa sawa. Uhuru wa maisha uko kwa watu wanaojiajiri, Shida ya watu wengi waoga. Ukijiajiri, ukipata hasara yako, ukipata faida kubwa yako, ukipata faida ndogo yako. Jiajiri, acha oga. Use your head. Sio kama unanielewa. Wewe hapo na hali hiyo ulionayo, na wewe unakuja hapa kila siku kunisikiliza mie, wewe mimi ninaamini unaweza kuwa bora kuliko unavyojifikiria. Unaweza kufanya mambo makubwa kuliko watu wa taaluma ya elimu wanachoamua. Kwani nyinyi hamjaona mtu mmoja, kijana mmoja kijijini katengeneza redio na hajaenda shule yoyote, na anarusha kijijini, watu wakipotea anatangaza na maiki yake ya kopo, jamani, Muhammad Suleimani amepotea, tunaomba popote mtakapomwona amepotea na t-shirt ya kijani na kaptula nyeupe, popote mtakapomuona mumrudishe kwa mama yake. Kijijini redio. Jamaa hajaenda hata chuo kikuu, hamjawahi kuona kwanza? Shule haiwezi kuamua akili ya binadamu. Sana sana wanatuklemisha tu yale wanaotaka sisi tujue, na saa nyingine hata hayana msaada kwenye maisha yetu ya siku zote. Shule tulikuwa tunajifunza panzi ana miguu 6. Panzi anakusaidia nini leo sasa? Umeshajua ana miguu 6 sasa. Sasa anakusaidia nini hiyo elimu? Amphibia na reptilia wanakusaidia nini? Wanaleta hela. Aina ya amphibia na aina ya reptilia wanasaidia nini? Baada ya pale unaenda kufuga vyura, unaenda kufuga mijusi wewe. Alafu tuko shule hapa, mwalimu anachola na panzi anakupa aina za panzi, unaenda kuuza. Yaani mimi napata hasira. Ulaya watu wanajifunza namna ya kufanya ugunduzi wa teknolojia. Sisi tunajifunza aina ya wadudu. Mwangalie jirani yako muulize, uliwahi kuona panzi? Uwe unapenda ama upendi, mwaka mpya unakuja. Ukija mwaka mpya huu unaoisha, unafanyia nini? Umefanya nini? Umeshika nini? Umebadilisha nini? Pigeni kelele. Mimi nina akili. Tena tena zaidi ya wakufunzi wangu wote.
Neno la Mungu linasema namna hiyo. Jamani, ukienda elimu za juu wanaanza kukufundisha kufikiri kinyume na yale wanayosema. Jamani, haleluya kwanza. Sema amen. Unanielewa sijui? Hey, mimi nachotaka unielewe vizuri ni kwamba unaweza ukawa haujasoma, hauna elimu ya chuo, lakini huwezi kuwa huna elimu ya maisha. Sio? Eh? Sio? Ndio. Leo watu wanamaliza vyuo vikuu, mavyeti yanakaa tu nyumbani, hayana hata maana yoyote. Wameyaweka tu pale. Alafu elimu yenyewe alosomea sasa, alopatia cheti namna ya kuchimba petroli. Alafu yeye ametoka Kipalapala. Si bora hata ungekuwa unatoka Warabuni. Sijui kama unanielewa. Eh? Kipengele changu mimi cha pili, kwa nini malengo ya watu wengi hayafanikiwi? Sina sababu ya kurudia kule tulikotoka. Malengo ni nini? Namna ya kupanga malengo. Mimi niko tu pale leo. Kwa nini malengo ya watu wengi hayafanikiwi? Swala la kutokutimiza malengo ni changamoto ya siku zote. Wanasema hivi, kati ya 100% ya watu wanaoweka malengo, 8% tu ndio wanaoweka malengo na kuyakamilisha. Huo ni utafiti wa chuo kikuu kimoja. Wale wanaweka malengo kuanzia Januari asilimia ngapi? 8 tu ndio ambao malengo yao yanafanya nini? Yanatimia. 92% hayatimii. Mambo hayo sasa. Sasa kwa nini watu wengi hawawezi kukamilisha malengo yao? Kuna sababu ziko tu nyingi, lakini ya kwanza muhimu, watu hupanga malengo kwa mihemko sana. Kuna kitu kinaitwa statistic of brain.
Hawa walisema hivi, 25%. Nimekwambia Januari watu 100% ya watu wanaweka malengo. Umenipata? Hawa watu wa Statistic of Brain wanasema kwenye hiyo 100% ya Januari, 25% ya watu wanaacha malengo yao waliojiwekea Januari baada ya wiki mbili za Christmas. Asilimia ngapi? 25 baada ya wiki ngapi? Mbili za Christmas. Yaani maana yake baada ya wiki ya Christmas na wiki ya mwaka, asilimia ngapi? 25. Si umepata? Umeona shughuli hiyo? Ukienda ndani ya mwezi asilimia inaongezeka, inakuwa 45% ndani ya mwezi huu. Na hao waliobakia hivi kwanza, umeona malengo yanavyopotea mapema. Unapiga malengo baada ya wiki hizi, baada ya mwezi tayari watu wamepotea, inakuwa 45%. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo 45% wale waliojiwekea malengo wanayaacha na wao. Kwa hiyo unaona mziki huo, muulize jirani yako, yale malengo yako vipi ya mwaka huu? Uliza tu alafu sema nilikuwa nauliza tu. Mpaka ifike miezi 6. Wale waliobaki wanabakia na malengo yao juu ya miezi 6. Yaani maana yake ni kwamba kadri muda unavyoenda katika mwaka, watu wengi walioweka malengo yao yanapotea. Kwa hiyo baada ya miezi 6, yani juu ya miezi 6 ya kwanza, ndio tunapata hiyo 8%. Kwa nini? Watu wengi wanapanga malengo lakini hawayafuatilii kwa muda mrefu. Malengo yanataka ufuatiliaji wa karibu. Nakuuliza, malengo yako una mwendelezo ama umestack? Hiyo ni number 1. Nipo kwenye kipengele cha pili. Kwa nini malengo ya watu wengi hayafanyi nini? Hayafanikiwi. Mimi nimekuja kukukumbusha ili wewe uweze kujiadjust. Amen, amen. Kwa sababu miezi 3 ni mingi iliyosalia kumaliza mwaka. Unaweza ukajibalance vizuri na kukatokea kitu. Jamani, amina. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nataka nikomboe tu muda.
Sababu ya pili ya watu kushindwa kukamilisha malengo yao, hawafanyi mambo yao kwa mpangilio, hawayafanyi mambo yao systematically. Nisikilize, nisikilize vizuri. Wakati wote unapozungumza malengo, uwe unajua yafuatayo. Uwe unajua unazungumzia rasilimali. Uwe unajua unazungumzia akili. Uwe unajua unazungumzia nguvu. Uwe unajua unazungumzia muda. Sijui kama umenipata. Umenipata bana? Eh? Hebu nisomee hiyo sentence. Eh? Unazungumzia mambo yafuatayo. Number 1, rasilimali. 2, akili. 3, nguvu. 4, muda na kadhalika. Unapopanga malengo lazima uwe na vipengele vya muhimu katika maeneo yafuatayo. Sema hii ni aina gani ya Bible school ama Bible study? Hii ndo yenyewe hii, au unasemaje? Ndo yenyewe au sio yenyewe hii? Mimi ni mchungaji nayetaka waumini wangu wawe vizuri maisha ya kiroho, wawe vizuri maisha ya kimwili, kwa sababu mimi naamini ukiwa na maisha ya mwili yasiyo sawa, huwezi kuwa vizuri maisha ya rohoni. Utababaisha babaisha. Nataka uwe sawa rohoni, uwe sawa mwilini. Unapopanga malengo lazima uwe na vipengele ambavyo ni muhimu katika maeneo yafuatayo. Moja, afya yako. Afya. Piga kelele, sema afya yangu. Malengo ili yatimie yanahusu nini? Afya yako. Ukiugua utatimiza malengo. Mbili, familia yako.
Ukivuruga familia, uwe unajua kabisa umevuruga maisha yako. Hiyo very important. Mimi nikimvuruga mke wangu leo nyumbani, nina kanisa? Nina kanisa? Amnijibu, nina kanisa mie? Nina heshima mimi? Utanithamini wewe? Kwa hiyo malengo yanabeba familia yako. Ni muhimu niwaambieni, kuwa na familia sio kila mtu anayo. Nasema uongo? Nasema uongo? Watu makini, kipaumbele chao familia yao. Mimi wa kwanza, kipaumbele changu familia. Mimi ni mchungaji, lakini kipaumbele cha kwanza ni mke wangu na watoto wangu, sio kanisa. Ili naweza nikaliacha saa yoyote kwa ajili ya mke wangu. Si kama kuna mtu mimi ananielewa. Umeona? Malengo na nini? Na nini? Na nini? Hamtoi sauti. Mnaongea pole pole. Toa sauti, acha mambo yako. Malengo na nini? Familia. Protection yako ni familia yako. Ndio maana yakitokea mambo magumu wanaitaga wanafamilia, sio wanakanisa. Sijui kama hiyo shule inaenda. Mimi ni mchungaji, sio tu najali roho yako, najali familia yako. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kanisa Mungu alianza familia. Kama ni taasisi ya kwanza ni familia. Kwa hiyo malengo makubwa huwa unajua yako best in family. Ngapi hiyo? Hapo naenda mie. Jambo la tatu, fedha yako. Fedha yako. Jambo la nne, kujiendeleza kiakili. Kujiendeleza nini? Kiakili. Umeona, ukipanga malengo lazima uwe na vipaumbele. Hapa nimekupa tu vichache. Watu wanafanya malengo ni kitu cha kuandika tu, alafu baadaye hata akiulizwa malengo yale uliandika wapi, ajui hata hiyo karatasi aloandika iko wapi. Anaweza kutimiza huyo? Ukifeli kuwa na malengo, umefeli kuwa na maisha.
Malengo yako uliyoandika ukayaleta tukayaombea yako wapi? Hata sijui niliyaweka wapi. Nilikuwa nayo ila sijui kwa nini inakuwa hivyo. Kwa sababu sio kitu kinachoongoza ama kinachowaongoza kila siku. Ukiwa na malengo yatakuongoza kila siku, kila siku, kila siku. Kwa sababu malengo kwa kawaida yanatakiwa yawe ni dira. Ukiwa na malengo, jifanye mtumwa wa malengo hayo, utafanikisha. Usiwe bosi wa malengo hayo, utafeli. Lakini chochote unachofanya kiongozwe na malengo. Vipi wewe unachotaka kukifanya kiko kwenye malengo? Hiki ninachokifanya leo kiko kwenye malengo au la? Jambo la tatu na la mwisho, kwa nini watu wengi hawawezi kutimiza malengo yao ni kushindwa kutengeneza ujuzi. Unaposema mwaka huu nataka nitengeneze fedha nyingi ya zaidi kuliko mwaka jana, unajua unachokiongea? Tafsiri yake ni kwamba lazima uwe na ujuzi wa kifedha, ndio utaongeza fedha mara mbili ya mwaka jana. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Ndugu zangu, hapo ulipo wewe, hivyo hivyo ulivyo wewe, unaweza kuwa kitu chochote unachotaka kuwa. Umenisikia? Unaweza kuwa kitu chochote unachotaka kuwa. Unaweza kufanya kitu chochote unachotaka kufanya. Msingi wake tu hicho unachotaka kukifanya uwe unakifanya kama vile unavyotafuta hewa ya mwisho.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TIG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.